Kulikoni asubuhi kwenye majumba ya watu?
Shemeji, ndugu yako ni mgonjwa sana na hapa alipo amelazwa hospitali.
Pamela, sasa umeshasema kwamba umempeleka hospitali. Huku kwetu unahitaji kitu gani sasa? Sikiliza, sisi msimamo wetu uko pale pale.
Shemeji, naomba yale mambo yote tuyaweke pembeni. Kwa sasa anahitaji sana msaada wenu.
Msaada upi anahitaji kutoka kwetu? Hivi una akili timamu wewe? Eti akili zako zinafanya kazi sawa sawa? Yaani sisi tuache kufanya shughuli zetu za kimaendeleo na za msingi ambazo zinatuletea faida, tuje tushiriki katika jambo ambalo halina faida juu yetu.
Shemeji, umefikia huko? Sawa, mimi nakwenda, lakini unapaswa kujua kuna fikra na utendaji.
Shenzi wewe. Hivi wewe ni mwenda wazimu eh? Hivi ni nani wa kumfundisha hayo mambo? Ni mimi unanifundisha? Eti fikra na utendaji. Wewe ni mshenzi eh? Sikiliza, siku nyingine usisubutu kukanyaga katika hii nyumba kwa ujinga wako huu. Pumbavu wewe.
Mke wangu, najua umebeba majukumu mazito sana, lakini nakuomba usikate tamaa.
Usijali kwa hilo mume wangu, kila jinsi ya sifa anastahiki Mwenyezi Mungu. Kutokana na hali uliokuja nayo hapa hospitali, siamini kabisa kama leo naweza kuzungumza na wewe.
Lakini mke wangu, napata wakati mgumu sana pindi ninapofikiria ndugu zangu.
Hilo lisikufikirishe mume wangu, kwa sababu dhumuni la Mwenyezi Mungu ni kutuweka mimi na wewe pamoja, kusaidiana katika hali yoyote ile.
Maneno yako yananipa matumaini mapya juu ya ugonjwa wangu, isipokuwa umakini unahitajika sana mke wangu juu ya mtoto wetu. Hata ikitokea kwamba nimetoweka duniani, basi hakikisha mtoto wetu anapata elimu bora ili fikra zake zisije kuwa za kipumbavu kama unavyoona ndugu zangu.
Usijali mume wangu, nimekuelewa. Muda umeshaisha, ngoja niende nje, nitarudi baadaye.
Kukuzuia usilie. Pengine kilio chako kinaweza kikapunguza mabaki na machungu uliokuwa nayo kwenye moyo wako.
Nitamwambia nini mwanangu? Nitamwambia nini? Mimi niambie. Nitamwangaliaje mimi? Mbona imekuwa mapema Mungu wangu. Daktari, mimi siwezi, nimekata tamaa.
Najua ulimpenda sana mumeo, lakini tambua ya kuwa sisi ni binadamu, hatuwezi tukaishi hapa duniani muda mrefu, ndio maana tunakufa. Kwa hiyo yakupasa wewe kama mwanamke kuwa mkakamavu na kuwa na mwenye nguvu.
Nadhani kwamba vitu kama mirathi alizoacha marehemu mpaka sasa vimeshahesabiwa. Kwa hiyo kama Ilivyokuwa mila na desturi ya kabila letu, familia kama familia tumemteua Bwana Bingo ndiye atakayekuwa msimamizi wa hii familia ya marehemu Razaki.
Samahani ba mdogo, siwezi kuyapinga maamuzi ya familia, lakini mbona jambo hili limekuwa la mapema sana? Hata 40 ya mume wangu bado haijafika.
Hivyo una akili timamu? 40 ifike ili iweje? Watu tumeacha mambo mengi ya msingi. Hivi kati yako wewe na sisi nani ambaye ana uchungu na ndugu yetu? Unapokuwa unaongea mambo acha kulopoka lopoka, imani tu tukusikilize. Ongea vitu vyenye hoja. Unaambiwa kitu kubali. Kwa nini unakuwa unalopoka lopoka uendi sawa na maamuzi ya kikao? Usituletee upumbavu wako. Tena tutaki kabisa. Kama unajiona ueleweki, usitusumbue.
Sakina, hapa sihitaji malumbano. Ninachohitaji huyu aelewe mila na desturi za kabila letu. Mama, Bingo hatoishia tu kuwa msimamizi katika hiyo familia, bali Bingo ndiye atakayekuwa mwanaume atakayekurithi wewe, kwa sababu ndiye mdogo wa marehemu. Bingo ndiye atakayeangalia hii familia katika hali ya usawa.
Hapana, haiwezekani. Kwa nini mnafanya maamuzi ya kibepari kiasi hicho? Hata machungu ya mume wangu bado hajaisha. Isitoshe huyo Bingo, huyu ni mtoto wa kaka yake. Kumwangalia, kumtazama, kumhudumia ni haki yake. Nilikuwa hospitali, wala sikuona mtu yoyote kati yenu anakuja hospitali kuniangalia. Nimemuuguza mume wangu mwenyewe na kunifia mikononi mwangu mwenyewe. Leo mnazungumzia mirathi na kurithiana? Hapana, hilo haliwezekani.
We mwanamke wewe, naomba nisikilize kwa makini. Naomba utambue kwamba mimi ambaye nimeitisha hichi kikao ni mtu mwenye akili zangu timamu, na uniheshimu kuwa mimi ni nani. Nasikiliza nikwambie, ambacho nakiamua mimi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapinga maamuzi yangu. Sasa umetaka itawezekana, hutaki itawezekana. Umenielewa? Ole wako. Nasema hivi, ole wako.
Hivi ni binadamu wa aina gani wewe? Kitu gani ambacho mimi nimekukosea au kitu gani ambacho mimi nimekifanya kwako kibaya wewe mpaka unanilipa haya? Unastahili kunifanyia hicho ambacho unachokifikiria wewe kwamba unataka kunifanyia. Haya, nifanyie sasa. Fanya! Tumedhamiria, fanya!
Pamela, sihitaji kelele zako ziendelee kurindima ndani ya nyumba yangu. Unijui eh? Kwani kuna kitu gani cha ajabu mpaka nyumba yangu ikose amani? Sikia, mimi sio mtu wa hivyo. Nitakuua. Pamela, unifahamu? Unachotakiwa kufahamu ni kwamba mimi sio mtu wa hivyo. Because I'm not a person playing with me. I'm not a person playing with me, Pamela. Wewe bado ni binti mbichi sana. Unahitaji kuona watu kama sisi ili uweze kupata huduma sahihi. Kwani kuna tatizo?
Stop. Usiniguse Bingo. Usiniguse.
Tena usinishike. Hiyo mikono yako iwe mwanzo na mwisho. Usiniguse. Alipoingia kaka yako na wewe ndio unataka kuingia. Usije ukajaribu tena siku nyingine. Mshenzi wewe. Mshenzi mkubwa.
Mara nyingi nimezungumza na wewe kwa nahau na misemo juu ya jambo hili, lakini matarajio yamekuwa tofauti juu ya jambo husika. Pamela, moyo wangu umeshindwa kuvumilia katika jambo ambalo naona kabisa lina uwezo ndani yake. Siwezi kufuga panya katika debe la unga. Hivyo basi, kuanzia sasa sikuhitaji wewe pamoja na mtoto wako ndani ya hii nyumba.
Sawa, nitaondoka. Lakini nahitaji kukuuliza jambo moja tu. Unafahamu vipi kati ya fikra na utendaji? Najua hilo huwezi kunijibu, na hilo ndilo linalokusumbua.
Maana yako ni nini?
Ili ufanye jambo jema kwa watu ni lazima ufikiri kwanza, kwa maana fikra huleta vitendo sahihi. Ninachotaka ni kujua kitu kimoja kutoka kwako. Vipi haki ya mwanangu?
Wewe una kichaa? Akili zako zipo sawa sawa? Ni haki ipi unahitaji kutoka kwangu? Pamela, nimezungumza katika hali ya kawaida sana. Sihitaji malumbano na wewe. Hivyo basi, go. Pamela, go. Toka.
Naondoka baba, naondoka. Naondoka baba.
Pamoja na kuwa tuna matatizo mwanangu, lakini usipige mayowe wala kutoa machozi, maana kufanya hivyo ni ishara ya kukata tamaa mwanangu.
Ni kweli nimekata tamaa mama. Wakati mwingine najifikiria ni kitu gani nimemkosea Mwenyezi Mungu.
Hebu niangalie mimi mama yako, pamoja na matatizo yote nilionayo na ugonjwa ninaosumbuliwa kwa muda mrefu, mpaka imefikia kuto kuhudhuria mazishi ya mkwe wangu Razaki, lakini bado sijakata tamaa. Najua iko siku Mungu atanipa afya.
Kinachoniumiza zaidi mamangu, nikikuangalia mwanangu juzi karudishwa shuleni, pesa ya ada sina, na ameambiwa mpaka nitakapoitoa hiyo pesa ndipo aende shuleni, na mimi sina chanzo chochote mama cha kupata pesa. Kila kitu kimebaki kwenye himaya yao.
Sitaki unyanyue kinywa chako kugombania mirathi ya marehemu mume wako. Kama hiyo mirathi ni ya kwake na huyu mtoto ni wa kwake, iko siku uongo utajitenga na ukweli, na ukweli utadhihirika mwanangu.
Kwa hiyo atakuwa amekwenda wapi sasa? Maana tusije tukapata kesi jamani.
Ah, atajua mwenyewe bwana. Kwani hata akifa sisi inatuhusu nini? Na akifa kwanza kwetu ndio itakuwa vizuri jamani. Ndio itakuwa furaha kwetu. Nafikiri hilo swala mimi naamini kwangu litakuwa ni zuri zaidi.
Unadhani atakuwa amekwenda wapi? Atakuwa amerudi tu kwa mama yake.
Lakini Bingo mwanangu, umefanya haraka kumuondoa. Eh?
Sasa unadhani tutawajibu nini kule kijijini? Maana walishaanza kuandaa pombe na ngoma za sherehe kwa ajili ya wewe kumlisi Pamela.
Mimi nadhani ba mdogo cha kufanya hilo lisikupe tabu, nitajua jinsi gani ya kulimaliza.
Haya bwana wewe, nadhani hatuna muda wa kupoteza. Kila mtu ajue haki yake, tujue tunagawana vipi hivi vitu.
Sakina, mbona unakuwa na haraka sana na hili swala? Eh? Kwa kuwa tumeshamkabidhi Bingo, hebu tusubiri kwanza. Lakini Bingo, hebu kuwa makini sana na hili jambo. Umenielewa?
Hilo kwangu halina shida ba mdogo, na labda mimi niseme tu na niwaahidi kwamba kila kitu kitakwenda vizuri, lakini kubwa ambalo tunapaswa kuzingatia ni usiri. Ni usiri wa hili jambo ambalo tunataka kulifanya, kwa sababu kama mnavyojua huko kijijini taarifa zimeshaanza kutapakaa chini chini. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe na mioyo ya kamba, asije mmoja wetu akatokea kuwa msaliti. Unajua hakuna mtu kama
Nitakuua. Nisikilize wewe mwanamke. Nikwambie nini hadi unielewe? Nikwambie nini? Salome, I'm going to kill you. Nakwenda kukuua Salome.
Nisamehe mume wangu.
Yaani baada ya kuonea huruma pesa zangu nazitafuta kwa tabu, kwa shida kwa ajili yako, unaenda kuwasaidia hao kenge maji hao, nguruwe mbuzi Katoliki hao. Subiri.
Nisamehe mume wangu.
Jimmy, nisamehe baba, nisamehe mimi. Usimdhuru mke wako kwa ajili yangu mimi. Chonde chonde baba, nisamehe. Nakuomba. Niko chini ya miguu yako Jimmy, naomba.
Wewe kunguni, ingia ndani. Ingia ndani huko. Ingia ndani.
Lakini kilicho kikubwa ni kusameheana.
Ni kweli mama, lakini sio kwa mwanaume huyu. Sijui ni binadamu wa aina gani. Kwani kuna kosa gani mimi kukupatia wewe msaada? Inafikia wakati mpaka ananiogopesha. Itafika kipindi mimi nitachoka kwa haya mateso yake anayoyafanya.
Usijali mwanangu. Na pia usiogope kusikia mlio wa simba wala kumuona simba katika msitu, maana huo ndio ukamilifu wa msitu. Kwa hiyo na wewe usichoke kumwelimisha mume wako juu ya tabia zake anazozifanya.
Nashukuru sana mama kwa hekima zako. Vipi? Pamela ameshaenda kwenye mihangaiko yake?
Leo kaondoka mapema sana.
Hapo nimesema hapo sijasafika nini.
Mzee Katoliki.
Nini vipi? Mbona sasa hizi usiku? Kuna tatizo?
Kuwa na tatizo, kusiwe na tatizo, haikuhusu. Jamani, swala hili moja tu ninachokutaka hiki kimoja. Nadhani wafahamu vizuri kwamba kodi yenu inaelekea mwishoni.
Ndio mimi nafahamu, lakini
Hakuna cha lakini. Hizo shida shida zenu hizo ndio huwa mimi sizipendi. Kama kuna shida, kuna tatizo, safari hii sitaki. Mapema utafute nyumba nyingine.
ongea basi taratibu, mama amelala. Ajisikie. Unajua mama ana pressure. Itapanda.
Ipande ishuke, mimi hainihusu. Tatizo lako wewe mwanamke mjanja mjanja sana. Ndio maana nikaja sasa hivi. Mwanamke una shida wewe, una ziki wewe. Ah, watu mjanja. Sasa wewe sikiliza, wewe dawa yako iko jikoni. Dawa yako iko jikoni na sehemu ikiiva ukinywa umeisha. Salome mpenzi wangu, Salome mpenzi wangu, nakuja kwako. Salome, come and love me. Salome, juu ya kaburi lako. Kumbe hujafa. Salome mpenzi wangu, nakuja.
Kweli sijui niseme nini juu yako, lakini umenichanganya mno. Kwa nini tu usilale hapa hapa?
Si unajua niko kwa wazazi.
Oh. Hata kama lakini ni mapema sana.
Ya, kamilisha kwanza ule mpango wangu wa pesa ili niweze kupanga. Takuwa huru na wewe muda wote.
Okay. Yaani hilo swala la pesa kwangu usilitaje kabisa. Kesho asubuhi nakwenda kudraw pesa benki. Ya, hilo swala kwangu la pesa liko ndani ya uwezo wangu. Yaani usijali kabisa. Lakini mama, hebu punguza ukorofi maana juzi ulinichanganya mno.
Baby, umezidi na wewe tatizo. Mara leo huyu, kesho huyu, wewe.
Sasa hivi mimi ni wewe tu, Davina. Sasa hivi haki ya Mungu mimi ni wewe tu.
Dawa anatumia vizuri. Zile dawa ni muhimu sana, na ikitokea kama zimeisha, basi ufike pale hospitalini kwetu. Isipokuwa tu kama kwa sababu zile dawa ni ghali sana, kama itatokea zimepelea, basi utanipigia simu mapema ili tujue tunawezaje kumsaidia. Sawa.
Sawa, nimekuelewa dokta, na nashukuru sana.
Pole sana mama.
Asante dokta, nashukuru sana. Hakika Mungu atakulipa kwa hili.
Usijali mama, hilo ni jukumu langu, lakini pia ni moja ya kutumikia taifa langu. Pole sana, ila hakikisha unakula vizuri na pia hakikisha unampa maji mengi ya kutosha.
Asante.
Sawa.
Sawa mama, usijali, utapona.
Asante dokta.
Sawa basi, hebu ngoja mimi niwaache.
Sawa. Mama, mimi naondoka sasa.
Haya mwanangu.
Baadaye kidogo.
Tai.
Utampa bibi huyu angalie, sawa?
Bingo, familia haijakuteua wewe kuwa mmiliki wa hii mirathi.
bali limekuteua wewe kuwa msimamizi tu.
Sakina, kwanza unapozungumza na mimi unatakiwa kujua unazungumza na mtu wa aina gani. Sio unazungumza na mimi kama unazungumza na mwanamke mwenzio. Kwa sasa kila kitu kipo chini yangu.
Ni muda gani umepita sasa tangu familia imekuteua wewe? Kwa hiyo unataka sisi tuendelee kuangalia wewe ukiendelea kuneemeka wakati sisi tuko juani?
Aha. Sasa ndo nimeelewa maana yako. Lakini sahau, kwa sababu kwa sasa kila kitu kipo chini yangu na hakuna mtu yoyote yule anaweza akanipangia juu ya hili. Sakina, wewe ni mtoto wa kike tu. Usianzishe vita ambayo hautaiweza. Nitakufanya kitu ambacho familia yote itakuja kunipa lawama juu yako. Unachotakiwa kukumbuka ni kwamba this is my house from now.
Ushika tama mwanangu.
Wewe mwizi! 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 Jamani mwizi! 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 Jamani mwizi! Mwizi!
Kweli mama, siku ya jana nimechukua taswira mpya katika maisha yangu. Laiti yule jamaa angejua maisha gani ambayo mimi naishi, angenionea kwa jicho la huruma. Lakini mauzo yote kayachukua. Sasa hivi mama, naanza upya kabisa na hata sielewi.
Unajua, usihuzunike kwa haya magumu unayopitia, maana ndo yanakupa uimara wa kesho yako yenye mafanikio. Kiukweli mwanangu, siku ya jana ilikuwa ni ngumu sana kwetu, lakini namshukuru Mungu mpaka leo tumeamka salama.
Lakini mama, huyu Jimmy ana moyo wa aina gani? Mbona ana roho mbaya sana? Na tusipoangalia anaweza akatokea hata sumu.
Unajua, hawa ndio watu ambao walizungumziwa na Mungu tangu enzi na enzi, kwa sababu binadamu mwenye akili timamu hawezi kuwa kama Jimmy.
Huwezi jua, adui yako wa leo anaweza kuwa rafiki wa dhati wa kesho.
Sawa mama, basi nimeacha chakula pale nimekifunika. Kwa hiyo mimi ngoja niende.
Sawa mwanangu, ila kuwa makini.
Sawa.
Huyu mpumbavu yuko wapi?
Hata mimi tangu nimefika sijamkuta.
Anachokifanya Bingo ni kutaka kuisambaratisha hii familia. Yaani kumpa madaraka ya kusimamia hii mirathi, anajiona kama ndo amemaliza kila kitu, si ndio? Sakina, nakwambia hivi, hapa tutauana. Tutauana, mimi nakwambia. Haiwezekani mtoto mdogo kutuchezea akili hivi. Eh? Yaani tunakaa tunajadili pamoja, alafu mwisho wa siku yeye anajifanya mjanja, si ndio?
Na ndio maana nilisema toka mwanzo ba mdogo, Bingo hafai kuwa msimamizi wa hii mirathi. Mkanibishia, haya leo kiko wapi?
Kumbe ndio maana aliamua kumfukuza binti wa watu haraka. Eh? Sikiliza nikwambie. Kama yeye anajifanya mjanja, anajiona amemaliza, kumbe kazi bado. Sasa kuanzia sasa hivi nasema hivi, Sakina, tutauana.
Ndio.
Niko lazi nikae hapa mpaka saa 6 usiku hadi atakaporudi.
Ndio, yaani hapa tumsubiri tu.
Na asijifanye yeye mjanja kwamba ananivua mimi koti. Kama yeye ananivua mimi koti, mimi nitamvua suruali. Alafu tuone kati ya yeye na mimi yupi ambaye ataonekana ana akili timamu. Wakati huo yeye anatembea bila suruali. Niko tayari nikae hapa mpaka saa 6 usiku nikimsubiri yeye.
Kwa kweli tumsubiri tu kwa sababu wewe baba ndio mtu mzima unaweza kuyatatua haya. Yeye tumsubiri tu baba kieleweki. Yaani leo popote itakapokuwa na iwe, tumsubiri tu kwa kweli.
Sakina, nasema hivi, sikubali.
Hata mimi pia siwezi kukubaliana na hili swala.
Yaani sikubali kwa hili mpaka kieleweke. Labda tu asirudi.
Na atarudi tutaenda.
Bingo, wewe wakunifanyia mimi hivi? Eh? Nakuuliza. Wewe wakunifanyia mimi hivi? Umekuwa sasa hivi, si ndio? Eh? Unanifanya mimi babako mdogo sina akili, si ndio? Eh? Yaani Bingo, sisi kukupa madaraka usimamie ile mirathi ya kaka yako tayari imekuwa tatizo, si ndio? Unajifanya na wewe umekuwa unatembea unatuna eti. Eh? Kuna kitu ambacho kinakutatiza unashindwa kuniambia mimi, unategemea ukamwambia nani?
Ba mdogo, there is no advantage mimi na wewe kulumbana, kwa sababu wakati mwingine napata wakati mgumu sana juu ya mambo ambayo nayafuatilia. Unajua marehemu kaka kuna vitu vingi sana aliviacha, sasa na kuvigundua kidogo inahitaji muda na wakati. Sasa mimi
Bingo, Bingo. Nisikilize kwa makini. Sawa? Hiyo habari sijui marehemu kaka sijui aliacha vitu vingi nahitaji kuvifuatilia. Wewe umeona jambo linakushinda unashindwa kuniambia mimi? Nakwambia hivi. Sawa, nisikilize kwa makini na ubongo wako ufanye kazi. Nasema hivi, ile mipango yote ambayo tumeipanga, yale yote tuliyokubaliana yale, yani hakikisha, hakikisha, narudia tena mara ngapi? Hakikisha kila kitu kinaenda kama tulivyopanga. Ila kama utanivua koti, mimi nitakuvua suruali.
Salome! Salome! Salome!
Tai vipi?
Bibi kazidiwa.
Umefuata nini huko ndani wewe?
Mume wangu, wewe ni mwanadamu wa aina gani? Kwa nini unakuwa hivyo?
Mimi ni mwanadamu wa aina hiyo hiyo unaifikiria wewe. Nimesema sitaki, sitaki. Unafaidika na nini na hiyo familia?
Basi wacha nikatafute mimi gari.
Salome. Salome. Salome, nisikilize. Hivi wewe yule mamako? Mamako yule akifa wewe anakuhusu, amezidiwa mwache afe.
Amezidiwa mama ndani.
Anakuhusu nini?
Jamani, kwani kuna nini?
Pamela, mama amezidiwa sana. Tafuta usafiri tumpeleke hospitali.
Alafu wewe nimeshakwambia mbona unakuwa kielele?
Sio vizuri, sio maisha hayo.
Yeye anakuhusu.
Salama, mambo.
Poa, vipi hali ya mgonjwa?
Hali ya mgonjwa anaendelea vizuri.
Maana nimepigiwa simu nikiwa kazini kwamba Pamela amepata ajali ya gari na yupo hospitali. Na ndio maana nimechanganyikiwa sana, nimekuja kumuona mara moja.
Hapana, Pamela anaendelea vizuri, ila isipokuwa tu ana hitilafu kidogo ya mkono, lakini anaendelea vizuri.
Ah, naruhusiwa kwenda kumuona?
Hapana, muda umeshaisha, uruhusiwi. Maana mimi mwenyewe nimekuja mwishoni, kwa muda umeshaisha.
Kwa hiyo lakini kwa kesho sitaruhusiwa kuja kumuona.
Ndio, utaruhusiwa ukiwahi kuja.
Ila Jackie, Pamela anapitia magumu sana.
Ni kweli anapitia magumu, mimi mwenyewe namuonea huruma sana, maana ni matatizo juu ya matatizo.
Sawa. Twende.
Twende, kesho utawahi kuja.
Eh, ni kweli.
Salome. Salome. Mama. Mama.
Mimi naenda wapi mama? Naishi na nani mimi? Mume wangu kaondoka na wewe umeniacha mama. Mbona mmekuwa saliti? Eh? Mbona mmekuwa saliti mama? Mama. Mama, mimi nimebaki na nani sasa mama? Kwa mama umemwacha. Nahisi muda wangu wa kuishi hapa umefikia mwisho sasa. Kwa kuwa sina tena kimbilio. Mama yangu ameshaondoka. Mume wangu pia ameondoka. Kwa sina msaidizi yoyote ambaye anaweza kanisaidia. Ni vipi mimi leo nikatoweka duniani? Mwanangu ataishije? Mimi naomba tu niondoke, niende mbali.
Hapana Pamela, usikate tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Ni dhambi. Bado una nafasi kubwa kuishi katika hii dunia.
Siwezi. Moyo wangu haujawahi kunidanganya. Acha niondoke pamoja na mwanangu. Huenda nikasahau yote maumivu ambayo alonipitia mimi. Salome, acha niende.
Hapana Pamela, unataka kwenda wapi sasa? Tazama hata hali yako bado haijatengemaa. Nyinyi mtabaki hapa, tutaishi wote. Tusahau ya zamani.
Tuanze maisha mapya.
Ni kweli Pamela, nimejifunza kitu kutokana na hili. Katika maisha, chuki, dharau, kiburi, fitna, manyanyaso na majivuno havitakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Kifo cha mama kimenifundisha mengi sana. Hapa duniani wote wapitaji. Nimeamua kubadilika Pamela. Wewe ni kama dada yangu, na kwa hili naomba nikuombe msamaha na nikutake radhi. Nisamehe Pamela, nisamehe sana.
Nimeshakusamehe kwa sababu kusamehe ni moja ya silaha katika maisha yangu. Mimi acha niondoke. Naomba hiyo pesa. Toa pesa. Naomba nioshe vyombo. Hivi nakuoshe vyombo. Mimi mwenyewe najimudu kazi zangu na ndio maana nikaja nikafanya kazi zangu hapa mwenyewe kama mwenyewe. Au
Samahani. Nini shida?
pesa.
Pesa ndio unamdhalilisha dadako.
Namdhalilisha, alikuja hapa ameagiza chakula vizuri. Nimemhudumia. Sheria ya mtu unapokula si ulipe.
Mwache, mimi hela mimi nitakupatia. Yake mkataba chini 1000 sio shida, mimi nakupatia 1000.
Kaka, naomba hiyo hela.
Nakupatia shilingi 1000. Na ndugu mumeo.
Hapana, sina mawasiliano nao na hawataki kuniona mimi mpaka mtoto wangu, na hiyo yote ni kwa sababu nimekataa kukulipia.
Mbona una mambo ya kizamani sana? Toka enzi na enzi kipindi hicho. Okay, sawa, tuachane na hayo. Twendeni nyumbani mkapumzike.
Asante kaka, sihitaji tena mimi kuishi kwenye mji huu, nahitaji kwenda mbali kwa matatizo ambayo nikuta.
Pole sana.
Naona ni bora niende mbali nikaanze maisha upya.
Kwenye maisha hutakiwi kukimbia tatizo. Twende nyumbani ukapumzike.
Asante kaka,
Pole sana. Inaonekana umechoka sana.
asante.
Twendeni nyumbani mkapumzike. Pamela, wala usijali kuhusu juu ya hilo. Jisikie huru. Hapa ni kama kwako. Haya mazingira yote una uwezo wa kuyatawala.
Nashukuru, nashukuru sana. Kiukweli Casto, wewe ni binadamu wa tofauti. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini Casto, mbona nahisi nakupa mzigo ambao wewe usioweza kuubeba kabisa?
Hapana Pamela, wala huwezi kuwa mzigo kwangu. Nimeamua kujitoa toka ndani ya moyo wangu. Nitapambana nawe mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha amani yako inarejea. Wala usijali Pamela, wewe sio mzigo kwangu.
Sawa Casto. Labda kuna kitu chochote ambacho naweza kukufanyia ambacho labda ni kibaya, unaweza ukaniambia. Maana binadamu, si unajua binadamu tulivyo.
Pamela, wala usijali.
Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Wala usijali. Kuwa free. Bosi wangu ana matatizo. Ni mgonjwa. Anasumbuliwa na ugonjwa wa figo. Na hapa napokuambia wanafanya utaratibu kwa ajili ya kupata figo moja kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Inanichanganya sana hili jambo Pamela.
Casto, mimi niko tayari kumsaidia
Unasemaje Pamela? Ingalikuwa wazi unajua kwamba una mtoto mdogo. Pamela, unataka kujiingiza katika jambo zito sana.
kwa sababu mama yangu, mume wangu walifariki kwa kukosa msaada. Kwa hiyo kama kuna binadamu anahitaji msaada wangu, kwa nini nisimsaidie?
Oh, Pamela. Karibu sana Pamela. Karibu sana Pamela. Pita. Karibu kati. Pamela.
Wewe
Yule ndio mgonjwa mimi nilikuwa nakwambia. Karibu sana. No. Pamela, kwa tukio ambalo limetokea jana, yani limenichanganya kabisa. Nashindwa kujua nini tatizo au kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina yako wewe na wale.
Casto, yule ndiyo Bingo. Kumbe ndiye bosi wako?
Ndio. Ndio bosi wangu Pamela. Pamela, una maana kwamba Bingo ndio mwanaume ambaye ilibidi akulisi wewe?
Ndiyo, iko hivyo.
Pamela, sura yangu ikitazama macho yako, kuna taswira kubwa sana ya funzo naipata juu yako. Lakini labda mimi niseme tu, kosa sio kosa, bali kurudia kosa. Na kila mwenye kosa huwa anahitaji kusamehewa. Pamela, mimi ni mkosefu kwako. Najua mimi ni fedhuli kwako. Mimi sina thamani kwako. Nina kila jinsi ya sifa chafu naweza nikajipa kwako. Lakini mama, tafadhali jaribu kuniangalia katika jicho la huruma. Nahitaji msamaha juu yako. Pamela, nimejifunza sana. Nimepata funzo kubwa sana kwako. Pamela, mimi sikujua mama. Pamela, sikujua kwa yale niliyokuwa nikiyafanya baadaye nini kitatokea kwako. Nahitaji msamaha wako. Nimejifunza sana Pamela. Please. Tafadhali mama, naomba turudi nyumbani. Mimi kwa sasa sihitaji chochote kile kuhusiana na mirathi ya mume wako. Nahitaji nikuache huru na maisha yako wewe pamoja na mtoto wako.
Bingo, Mimi kusamehe ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Na isitoshe hata yule binadamu ambaye nilikuwa namsaidia wala sikujua kwamba namsaidia nani. Na kuhusu hizo mali, mimi sizihitaji kabisa, kwa sababu nimeshapiga hatua. Sihitaji tena kurudi nyuma.
Pamela mwanangu, naomba sana utusamehe. Kwanza kabisa namshukuru sana Mungu ambaye amekupa moyo wa huruma hadi ukafikia hatua ya kumsaidia kijana wangu Bingo. Hatimaye leo hii Bingo anasimama, anatembea, hali ya kuwa alikuwa kitandani. Pamela, umeonyesha jinsi gani kuwa ni mtu mwenye huruma na roho ya upendo, ukaweza kutoa figo yako moja na kumpatia kijana wangu. Nakusihi tu Pamela, nahitaji sana uwepo wako katika familia yangu. Nimetambua sana kwamba una umuhimu mkubwa sana Pamela. Nakusihi Pamela, naomba urudi nyumbani. Ile ni nyumba yako. Naomba ukaishi na mwanao, ukaendeleze vile alivyokuachia marehemu mume wako.
Wifi, nashindwa hata nianzie wapi. Yaani sura yangu inaona aibu kukutazama kwa vitu vyote tulivyokufanyia. Ila nachoweza kusema tu hivi, tunaomba utusamehe. Kama umeweza kumsaidia kaka, basi pia utaweza hata kumsamehe na kutusamehe sisi sote kwa haya tuliyokufanyia. Tumekuja hapa dhahiri kabisa tukihitaji msamaha wako.
Sihitaji tena, kwa sababu nimeshaanza maisha mapya. Sihitaji tena kurudi nyuma. Casto, sio kwamba sitaki kurudi nyumbani kwangu. Na wale ndugu wa mume wangu, mimi nimeshawasamehe kabisa. Yaani sina kinyongo nao kabisa. Yaani nimeshasahau mambo yote walionifanyia zamani. Na hata ningekutana nao tutaongea tu vizuri. Lakini nashindwa kurudi pale nyumbani kwangu kwa sababu zitarudisha kumbukumbu zote ambazo zilizotokea nyuma.
Pamela, hofu yangu kubwa na masikitiko yangu kwamba utamkosesha Tai ambaye ni mwanao. Sika na kufukuza Pamela. Bado nakuhitaji sana katika himaya hii. Tena sana Pamela. Pamela, tumeishi vizuri sana Pamela. Lakini nachoumia na masikitiko yangu makubwa, utamkosesha mwanao Tai haki zake za msingi Pamela. Pamela, nakuomba rudi nyumbani Pamela. Na mimi binadamu pia naumia kwa sababu tumezoeana, tumekaa vizuri ndani ya muda mrefu. Lakini sina budi Pamela kukuruhusu wazi kwamba rudi nyumbani kwako Pamela.
Casto, mimi maisha ya hapa nimeshayazoea na ninafurahia haya maisha ambayo nilikuwa nayo sasa. Kwa hiyo siwezi kwenda tena pale. Yaani nahisi kabisa mimi nitakuwa sina amani katika ile nyumba. Lakini maisha ya hapa nimezoea. Nikiamka asubuhi kucheza cheza na kuku. Yaani hayo ndo maisha ambayo mimi nimeyazoea na ninapata furaha. Na we Casto ni mtu muhimu sana kwangu. Umekuwa ni mtu tofauti kwa jinsi ambavyo ulivyonipokea na mpaka sasa tunavyoishi. Hapana.
Acha mimi nibaki hapa. Nafurahia haya maisha ambayo nimeishi hapa mimi.
Pamela,